Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa mmoja aliingia saluni kwenda kukata nywele zake. Wakati anakata nywele zake, yule ambaye anamkata nywele akamwambia, mie bwana simwamini Mwenyezi Mungu. Akamuuliza kwa sababu gani? Akamwambia kwa sababu Mwenyezi Mungu hanisaidii katika shida zangu, hanitatulii matatizo yangu. Yule ambaye anakatwa nywele akanyamaza kimya, hakumjibu. Alipomaliza kumkata, akatoa pesa mfukoni akampa, halafu akatoka nje. Alipofika nje akarudi ndani mbio. Kurudi yule anokata nywele akamuuliza vipi? Akamwambia nimetoka nje nikajua kuwa wewe sio kinyozi, hujui kukata nywele. Akashangaa, akamwambia vipi? Akamwambia nipe pesa zangu kwa sababu wewe hujui kukata nywele. Akamwambia ah, kwa sababu gani? Kwani umefanywa nini? Akasema nje nimetoka nimemkuta mtu ana minywele mikubwa, kwa nini hujenda kumkata? Akasema ah, hajaja kwa sababu kuja kunifata. Akafanya nini? Akataka nimkate nywele, ndio maana sijamkata. Akamwambia basi hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa hujamuomba yeye basi hawezi kukupa, lazima umuombe ndipo akufanya nini? Akupe. Kwa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anasema Mwenyezi Mungu, wakikuuliza kuhusu mimi waambie mimi nipo karibu, najibu maombi yao yote, lakini bisharti kwanza atumikie yale ambayo nimemwajibisha yeye ayafanye, basi mie nitamjibu kwa yale ambayo anataka. Bihadha qalil, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.